Tunapozungumza suala la malezi ya mtoto ni mzazi, lakini na mwalimu pia ni mlezi. Kwa bahati nzuri pia I've been a teacher for quite 5 years. Nimefundisha kindergarten, kwa hiyo nimelea watoto wengi sana. Kwa hiyo najua thamani ya kuwa mwalimu na najua how hard it is kuwa mwalimu. Mwalimu ni mlezi, mwalimu ni mzazi, mwalimu ni mfundishaji, mwalimu anabeba vitu vingi. Na ndio maana kwenye serikali tunasema ualimu, kazi ya ualimu ni wito. Kwa hiyo nachukua fursa hii kwanza kuwatia moyo sana walimu. Msichoke, muendelee kuwalea watoto wetu, muwafundishe vizuri na muendelee kuwa karibu nao, saidiane na wazazi kujua changamoto zao zinazowakabili. Wakati mwingine mwalimu ukiwa mkali, mtoto anakuwa ngumu kukufikia, anaweza akawa na jambo akashindwa kukuambia kwa sababu tu ya zile attitude ambazo uko nazo, lakini ukiwa friendly, kwa kweli ni jambo la faraja sana. Nataka nikwambieni wazazi, tuna majukumu makubwa sana ya kuhakikisha tunawalea watoto wetu. Tuna majukumu mengi kama wazazi. Kuna wazazi viongozi kama hapa sisi wengine, kuna wazazi wafanyabiashara, tuna mambo mengi, lakini ningependa kuwasihi sana wazazi tuchukue muda wa kukaa pia na watoto wetu, kuwasaidia, kuwafundisha majumbani. Tusirely tu sijui kumpeleka mtoto tuition sijui nini, kuna wakati haisaidii. Ni bidii yako mwenyewe mzazi. Take time, kaa na mtoto nyumbani ili umuone ile performance yake inakuwa vipi, na itamrahisishia pia hata mwalimu na yeye kuwa na ile nguvu ya kumfundisha mtoto. Maana yangu ni kwamba mtoto hafundishwi na mtu mmoja, tuna majukumu ya pande zote mbili. Lakini jengine nichukue fursa hii pia kuwashajihisha wazazi, kama haipo hiyo changamoto well and good, lakini kama ipo changamoto ya wazazi kuchelewa kulipa ada, mlipe ada, kwa sababu Smart Kids zaonekana wako vizuri sana. Sasa kila mkilipa ada kwa wakati, wanazidi na wao kuwa vizuri na mambo yanakwenda. Na niseme tu serikali yetu ya awamu ya 8 imejipanga vizuri kuboresha maslahi ya walimu, walimu wa shule za serikali, lakini pia walimu wa shule za binafsi kama hizi, kwa sababu shule zote zinasimamiwa na Wizara ya Elimu kwa mujibu wa sheria zilizowekwa. Kwa hiyo serikali iko pamoja na nyinyi, na chochote ambacho kipo msisite kuja katika serikali yenu pendwa kupitia Wizara ya Elimu. Na sasa hivi sera yetu ya michezo ya mwaka 2008 inataka kwa vitendo kuwaendeleza watoto wadogo kwenye vipaji vya michezo ili kufikia kuwa wachezaji wazuri. Kulikuwa na changamoto ya academy moja ya mpira wa miguu Mnazi Mmoja juu ya eneo la kuchezea. Sisi kama wizara tumejicommit, tumewapa eneo hili la Mau for free, wanakuja ku practice. Kwa hiyo Smart Kids, nimeona hapa vipaji tofauti vya watoto, tushirikiane kwa pamoja ili tuweze kukuza vipaji vya watoto kupitia kwenye michezo, waje wawe wachezaji wazuri. Kuna tatizo la vifaa vya michezo, msisite kuja kwetu, tutawasaidia. Tutawasaidia na kwa kuanzia, kwa sababu kuna kipaji cha football nimeambiwa nitaomba kuzawadia mipira 20 kuwapa wale watoto ambao wana kipaji cha football. Lakini kuna mchezo unaitwa table tennis ambayo kwa uwanja wa Mau ukumbi wake ni ule pale. Kama mnao watoto hao, njoni tukae tuone tutawapa venue muda gani na wao wa practice. Kwa kweli tuko pamoja kwenye suala la michezo na watoto. Mimi sitaki mchezo.
Kwa majina naitwa Dorcas. Okay, kwa kila mwaka tuna sports event na nimefurahia kwamba siku yetu imeenda vile tulikuwa tumepanga. Tunamshukuru Mola kwa sababu watoto wetu wamefurahi, wazazi wamefurahi, wageni wetu wamefurahi. Kwa kufurahi kwao inamaanisha kwamba siku yetu imetimia vile tulivyopanga na Mungu ametusaidia tumeweza kuitimiza.
Kwa jina naitwa Ali Eusi Mohamed. Mimi kama mzazi, michezo hii leo nimefurahi sana kwanza, halafu nimeona vizuri kuweko hii michezo kwa sababu tunavumbua vipaji vya watoto ambavyo vimejificha. Watoto wako smart, wanakuwa na kiakili zaidi kuonyesha vipaji vyao na kuendeleza vipaji.
Jina langu Hamis Makame Ali. Hili ni jambo ambalo Serikali inapaswa kwamba kuimarisha, yani katika skuli zote, isiwe skuli za private tu. Walimu wote wanatakiwa kuhamasika, walimu wakuu, ili mradi kwamba skuli zote zifanye haya mambo, ni mambo mazuri kiukweli. Kwa hiyo naamini hata serikali kama itaanzisha hiki kitu, naamini italeta matunda makubwa sana ni ndani ya serikali yetu kwa baadaye.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.